Yes bana, Gigy Money pamoja na Zuchu moto unawaka, lakini chanzo ni Diamond Platnumz, chanzo ni penzi la Simba la Masimba, yeye anajiita Dangote, lakini sasa hivi bana ana enjoy zaidi ukimuita D3, lakini ukikazia pia kwamba zombi unakuwa haujui bana. Nimewahi kuzungumza pia mimi bana, tabaki kuwa kwenye evidence za vitu vingi sana. Gigy Money ni moja kati ya warembo ambao everyone anajua namna ambavyo amewahi kusema anamuelewa Diamond Platnumz. Yaani yuko proud sana na huyu mwanaume. Lakini Gigy pia ndio mwanamke kumradhi, mwanamke ambaye amewahi kuzungumza pia kwamba yeye yupo tayari hata kulala yaani hata kulala chini ya uvungu wa kitanda cha Diamond Platnumz, akienda pale kwa Diamond Platnumz kama atamgomea ama atamzingua kulala kwa bedi, anasema mimi nitaenjoy tu. Yes, sidhani kama mitandao bana imefuta kumbukumbu. Mitandao hutunza kumbukumbu na sisi bado tuko na kumbukumbu. Na ukitaka zaidi nitumie tu meseji, niandikie kwamba wish nisikilize hizo voices za Gigy Money kipindi hiyo. Wengine mmekuja jana bana kwenye mitandao. So sitakukumbusha kile ambacho Gigy ambaye kuzungumza, lakini pia hata Amber Lulu ambaye kusema pia namna ambavyo anampenda sana Diamond Platnumz. Na juzi nimeona Amber Lulu anasema eti anatamani sana kuwa Zuchu, yani anapenda sana Zuchu vile alivyo. Yani Zuchu kaja juzi kwenye mziki, lakini leo ni role model wa Amber Lulu. Wewe tafuta pesa. Asante sana bandugu, inaitwa Hot Chamber na enjoy vile ambavyo unaendelea kuitazama, lakini fresh zaidi kama utakuwa unaniandikia ujumbe tunaenda sawa. Nambie tu binamu, mimi na enjoy kina manoma kuitazama Hot Chamber kutokea press hapa. Hot Chamber ipo kwa ajili ya kila binadamu, kama unaitazama kutokea Kenya safi, Uganda fresh, lakini pia TZA 25 pamoja na 5 inakuwa inapendeza ile kina manoma. Zanzibar inakuagaje kuagaje, simu na enjoy. Sasa hivi wakati mvua zinaendelea kupiga pia kwa wingi, lakini Hot Chamber pia tumejaa tele kama pishi la mchele. Bana, naomba ni kusogezea tu hii story kama ilivyo, vita kati ya Gigy Mahela pamoja na Zuchu kinachoendelea kwa upande wao. Unajua kama Gigy ameachia pia nyimbo yake juzi, lakini humo ndani kuna ukweli ameueleza kati yake pamoja na Simba hili hili la Masimba la kujiita Dangote. Ameeleza vitu vingi humo ndani, ila mimi napita na huu ujumbe. After that mission tutakuwa na mastori mengine mobu humo ndani. Huyu jamaa ameandika vizuri sana, let me do that for you. Unakumbuka lile vuguvugu lililotokea baada ya waliokuwa marafiki Zuchu pamoja na Gigy Money kutupiana maneno makali mtandaoni, chanzo kikitajwa kuwa ni bwana Simba hili hili la bwana Zombi haujui. Wapo waliodhani kuwa ni kiki tu, lakini vyanzo vya ndani kabisa vinasema kweli lile lilikuwa ni bifu zito, na mpaka sasa hivi hakuna maelewano mazuri kati ya Gigy Mahela, Gigy Money pamoja na wakuitwa Zuhura mtoto wake na Bi Khadija. Wimbo mpya unaitwa Utasema unaopatikana kwenye EP ya tatu Chafu EP. Gigy Money kapeleka madongo kwa bibie Zuchu kuwa Mange sio mwongo na ni kweli wanashare bwana. Ukisikiliza vizuri kwenye hicho kipande cha Gigy Money na nimekujuza pia kwenye EP yake, basi utaelewa vizuri tu kile alichokizungumza Gigy Money akituma kwenda kwa Zuchu. Zuchu juzi bana katushangaza, yeye pia bana amekuja kujibu. Na Zuchu kwenye wimbo ambao ameshirikishwa na Divoice unaitwa Bam Bam, akaona hata msinizoe bana, na akautupa dongo kusikojulikana za ndani kabisa bana. Zinasemekana lile dongo limeenda kwa Zuchu, kwa Gigy Money kuwa mtulize mishono. Sikiliza slide nambari 2. Sasa unajua Mange alieleza pia kwamba Gigy Money na Diamond Platnumz wanafanya mapenzi muda mrefu sana. Yaani ni hawapo kwenye mahusiano but still wanafanya sana haya mahusiano, mapenzi. Hivi kuna hata watu mtaani ambao huwa mnafanya mapenzi sana alafu hamna mahusiano. Do you know that? Yani kale ka situation. Yani hatuna mahusiano ila fresh kiroho, tunabarikiana, wanasema tunablessiana. Da, vile enjoy sana bana. Huyu anasema hayo ndo yanayojiri sasa hivi kwa dada zetu, ingawa nadhani kuna kila sababu ya hawa mabinti kukaa na kumaliza tofauti zao, kwani haya wanaoyafanya sidhani kama yanatija siku za usoni. Da, I say mambo ni mazito kweli kweli haya. Hii story ya Diamond na Gigy, najua Gigy bana hanaga fridge, aligandishi. Ipo siku ataweka bayana everything. Mange ameeleza sana, lakini Gigy Money kwenye nyimbo yake pia amesema kwamba Mange sio mwongo. Anamwambia Zuchu Mange sio mwongo tu, ni kweli tunashare mabwana. Ai!
We Diamond Platnumz hujui. Eh bana, asante kwa kuitazama Hot Chamber na kushukuru sana. Acha mimi nitoke nje sasa hivi, then nitakaporudi hapa hapa Hot Chambani kuna jambo mimi nitaendelea kushare. Asante, karibu, endelea kuitazama Hot Chamber.